Nĩwamatumie amatavya enda undete andu masiongoni andu ala umanie matenda kuendeea ala maililwe
Akawaambia, nenda uniletee watu wa Siongoni ambao wamelaaniwa, hawataki kusonga, ambao wamewekelewa na nguvu za uwanga, uchawi uko mahali hapa.
mpira wowe woi panduni ba enda endo matavye masiongoni ninye ngutumie enda tavya andu masiongoni yonthe biasala onthe ninye Yesu nimutumie.
Enda ambia watu wa Siongoni, ni mimi nimewatuma. Enda ambia watu wote wa Siongoni, wanabiashara wote, ni mimi Yesu nimewatuma. Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu nataiwe
Naomba msonge missioners hapo, tunamaliza.
nibotho muthenge batemine thengenge batemine.
Naomba msonge, tunamaliza. Yesu aliwaambia, mkiulizwa umwambie ni mimi nimewatuma.
Yesu amatabisie mwakulwa matabie ninye nimutumie.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe.
Biblia yasia, Biblia inasemaje?
Tusome maandiko.
Mathayo 21 mstari wa kwanza
21 mstari wa 8.
mstari wa 8.
Biblia inasema
Watu wengi katika ule mkutano
yes,
wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani.
yes, haleluya, ehe,
Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapasa sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
yes, yes.
Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, nchi wote.
Ashia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu nataiwe.
Wale watu wote waliokuwa katika umati, mimi sijakuja kuhubiria missionary, mimi sijakuja kuhubiria hao watu, nimekuja kuhubiria watu wa Siongoni, kuja kuambia kwamba Yesu Kristo ambaye alikufa sasa amefufuka.
Andu asuma yumba noni ndilokota byobomi ndilokota bya andu abo lokio tabia andu masiongoni obo numutabie Yesu Kristo ula waki oyine muthayoku Yesu ataiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unagonjeka, unakimbilia kwa waombezi, watu wengine wanawadanganya.
Wawa wawe andu angi maimukenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Yesu ataiwe.
Nimekuletea mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo mwenye alikufa na baada ya siku 3 akafufuka.
Yesu Kristo ula wakie itina wa mithenya ĩtatũ athayũka.
Bwana Yesu asifiwe.
We Yesu ataiwe.
Watu wa Siongoi, nimewaletea mmoja ambaye ameketi katikati ya sifa.
Andũ masiongoni nĩmwateiye ũmwe ũla wĩkalĩte nĩ wotaĩo ĩla mũyi wewe ithea mwakũlya yaithea motha syaku sisi Kristo.
Unapoimba yeye anashuka, unaporuka yeye anashuka. Maombi yako mwangalizie Yesu Kristo. Joka la saba liliinuliwa.
Nzoka ya siongo munza yokilwa
Yeyote aliyekuwa anaitazama alikuwa anapokea uponyaji.
ula wamesisi akakwatwa vosio.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu nataiwe.
Tukiangalia kwa Biblia, mama yake Musa,
Tasisia Bibiliani inyake Mose
Musa alipozaliwa mama yake alimficha kwa miezi 3, lakini baada ya hiyo miezi 3 mama yake alichoka.
ila Mose wasiiwe inyake amuvitha miei ĩtatũ tina wa miei ĩcio ĩtatũ inyake anoa
Wewe umekuwa ukificha nini kwa nyumba yako?
withitwe ivitha taũnũ ndwenda ũnoa ndwa siongoni meva ũvitha vau ũvithĩte vau nyũmba ũtenda ũvingũĩa syana isome ũtenda ũlekya syana isome
Wewe hutaki kuchoka. Mtu wa Siongoi, mapepo gani, majini gani umeficha kwa nyumba? Hutaki kufungulia watoto wenyewe wasome, hutaki kuachilia watoto wenyewe wasome. Mbona usibariki mtoto wa wenyewe asome?
ndũkathime mwanangeka ethawe ni mũthii mũthũku ndũmwome mbona wĩa waku we nĩ kũmaskusia mbona wĩa waku we ndwendange make ndwendange maiendea.
Kama wewe ni mchawi hatari, mbona usiroge mtoto wa wenyewe apite? Mbona kazi zako wewe ni kufunga watoto wa wenyewe? Mbona kazi zako wewe hautaki wengine wajenge, hautaki kuona wengine wakiendelea? Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu nataiwe.
Kama mama ya Musa alichoka, aliangalia mtoto wake kweli ni mzuri, lakini alipomficha miezi 3, yeye kama mama akachoka.
Etha inya Mose ni wanoie asisya mwana wake ni museo ila umuvithie miei ĩtatũ ota mama anoa kwiki
Kwa sababu gani? Alisikia Farao alikuwa nao watoto, alijaribu kumficha, alimficha kwa miezi 3, lakini yeye mwenyewe alichoka.
egwa Valao kuwa syana atata umuvitha amuvitha miei ĩtatũ indi we mwene anoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu ataiwe.
Watu wa Siongoi, hebu fungua watu wengine waendelee.
Andu masiongoni leta andu angi maendeeo
Wewe unasikia sauti hii, ni wewe naambia kwamba zile vitu umezifungia, hauwezi achilia mtoto wako eti umemfungia vitu kwa mkono, eti sasa wachawi watamuona.
we wiwa wasio niwe ngutavya we kana syindu isu ukundikite utaleta mwana wenewe umwovete syindu moko ayuyu mandu maimona
Nimekuletea kuna yule ambaye unaweza mfungia ambaye ni Yesu Kristo.
nangwati yola umwovete ula ni Yesu Kristo wambisya mwana Maku.
Ukianzisha mtoto wako Katika misingi ya Injili, katika maisha ya Kikristo, hautashughulika kumfungia uchawi, kumfungia makamba zingine mikononi eti zitamlinda.
Nthini wa myambilio ya uvo. Nthini wa mutangio. Ndukanoa. Kumuvunga na kumuova na makuli. Mokoni ya nime umusia.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu ataiwe.
Alichoka.
Niwanoie.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu ataiwe.
Alichoka.
Niwanoie.
Mbona wewe usichoke?
We mono anikiwe.
Mimi nimekuja kuambia kwamba watu wa Siongoi, kuna kuokoka, kuna kuokoka.
Nukita umutavya andu masio. Pena kutangiwa. Pena kutangiwa.
Na kama hutaki kuokoka, na kuambia leo hivi utakufa.
Etha ndwenda utangiwa. Ni utavya umunthi. Nukwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu ataiwe.
Kuokoka sio ujinga, kuokoka sio ujinga.
Kutangiwa ti utumanu. Kutangiwa ti utumanu.
Nikodemo anamwendea Yesu, anamuuliza, nitafanyaje ili nipate kufikia ufalme wa mbingu?
Nikodemo ikwa Yesu. Mukulia ikata. Ikenda nikakwata usumbi wetu.
Nikodemo alimwendea Yesu nyakati za usiku.
Nikodemo athi kwa Yesu. Ivinda watuku.
Kuna nguvu kwenda wakati wa usiku.
Pena vina kuye vinda yotuku.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu nataiwe.
Kuokoka si ujinga tu, kuokoka si ujinga.
Kutangiwa ti utumanu. Kutangiwa ti utumanu.
Nakumbuka kuna watu wanne walikuwa na ugonjwa wa ukoma, waliamka asubuhi wakasemezana, kama tunaweza kuwa hapa tutakufa, tukienda huko wakituua na watuue, wakituacha tuwe hai, acha watuache.
Nililikana pe andu ana. Maina wowu amangu. Maamukie kwata. Masya Etha tiva. Nitiukwa. Twathi kuu. Matuwa. Ni matuwa. Matue katika. Kama tuwe.
Walichukua hatua ya imani, wakaambiana, tukikaa hapa tutakufa.
Mose tambia mwike. Matabanya. Tekalaba.
Na kuambia mtu wa Siongoi, ukikaa maisha ya kutookoka utakufa.
Tiukwa. Ni utavya mundu wa Siongoni. Wekala maisha ni mako motangiwa. Nukwa.
Ukikaa maisha ya kufungafunga wengine utakufa.
Wekala maisha. Makuwa basiana siene. Nukwa.
Kutoka mahali hapa tunatamka moto wa mbinguni, vitu zote ambazo umeweka kwa nyumba yako sasa zinateketea katika jina la Yesu.
Kuma vanduni va. Nditangasa mwaki matune. Syindu syonthe ila wiyite kwaku. Sisi Sitwane ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
We Yesu ataiwe.
Hatuna kazi mingi mahali hapa, jambo ni moja tu.
Tina wia mwingi vanduni va. Undu no umwe.
Nimekuja kukuambia mtu wa Siongoni, kuokoka si jambo, sio jambo, sio ujinga.
Nukita kutavya we wa Siongoni. Kutangiwa ti undu. Ti utumanu.
Kuokoka ni kitu muhimu.
Ni kindu choseo.
Hebu okoka.
Tangiwa we.
Ukiona hao watu wanacheza hapa, si wamekosa kazi, unasemaje?
Wona andu amaisunga va. Pia maina wia. Measiata.
Ati acha niokoke kesho. Nani alikuambia utafika kesho?
Ekandangiwe uni. Ulo kutavisya uni uno.
Leo yako ni leo, kesho hauijui.
Umunthi ni umunthi. Uni ndwisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu ataiwe.
Mtu wa Siongoi, nisikize jioni hii na kuomba uokoke.
We mundu wa Siongoni. Mbithukiisye nesa. Wivotha utangiwe.
Sina jambo lingine, ni uokoke, kwa sababu Yesu Kristo alipokufa alikaa katika mauti kwa siku tatu, na baada ya siku ya tatu alifufuka.
Ndina undu ungi. Ni utangiwa. Nundu Yesu Kristo ila wakwie. Ekalile kikuoni matuku atatu. Na ĩtina wa matuku atatũ niwathayũkie.
Nasema hivi, hatumwabudu Mungu aliyekufa, hatuabudu Mungu aliyekufa, ni Yesu ambaye amefufuka.
Neasyo ti umuthaitha mukw'ũ. Ti uthaitha mukw'ũ. Yesu ula muthayo.
Bwana Yesu asifiwe.
We Yesu
Mimi sikuwa na kazi mingi.
ndina wia mwingi.
Bwana Yesu asifiwe.
We Yesu ataiwe.
Mtu wa Siongoi,
We wa Siongoni.
katika Injili usiseme hao watu wamekosa kazi.
Nthini wa uvo. Ndukasia andu amaina wia.
Hao watu hawajakosa kazi, wamekuja hapa kukuambia kuokoka sio ujinga.
Andu atia maina wia. Mokie bako utangiwa ti utumanu.
Hebu okoka, mtazame Yesu msalabani.
Tangiwa we. Sisi Yesu ngelanioni.
Unasema watoto wako hawaendelei, na wewe mwenyewe kama mama uwaombei, kama mzee hauwaombei, unangoja nani awaombee?
Uyasya syana syaku yendea. Nawe mwene ta mwana ndumabothe. Na musenu mabothe. Wetelo wa mabothe.
Eti watoto wako waokoke?
Aisiana syaku itangiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
We Yesu nataiwe.
Na nitusaidiane katika safari ya Ukristo.
Titethanie kyaloni cha utangio.
Hii safari ni rahisi sana ukiwa umejitolea.
Kyalo kii ni kilaisi. Withumite.
Bwana Yesu asifiwe.
We Yesu ataiwe.
Ningeomba kumkaribisha mtumishi wa Mungu.
Ni muthocha muthukumi wa Ngai.
Hii kazi ni rahisi tu unapojitolea kumtumikia Bwana.
Wio wi laisi. Wethumia kumutumikia.
Kuokoka ni kujitolea zaidi.
Kutangiwa ni kwithumia mbee.
Mtu wa Siongoi okoka.
Mundu wa Siongoni tangiwa.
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 Hakuna kesho, hakuna kesho.
Paione. Paione.
Eti leo nitakunywa pombe, acha nijaribu leo tu, kesho nitaokoka.
Ayo mundu ni ndoke. Ekanita to mundu. Unenga atangiwa.
Kienda niombeni, niache pombe.
Enda imbo ni ekanoke.
Acha leo na Mungu atakusaidia.
Umunthi. Ngai yeyote.
Bwana Yesu asifiwe.
We Yesu asaiwe.
Haleluya, watu wa Siongoi.
Haleluya ndu
Haleluya, watu wa Siongoi.
Haleluya.
Haleluya!
Amen.
Pigieni mtumishi makofi makubwa.
Mukuni wa Yesu.
Tunataka kuomba sasa.
Twenda.
Nyovoya.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka tujiandae kuomba.
Nenda tiyumba nyovoya.
Wale wako kule mbali, tafadhali karibieni hapa.
Ala tivasa tithenge.
Naomba tukaribie. Wale wako kule, nataka tukaribie.
Nivoya kuyanduka tithenge.
Tumeambiwa habari moja tu, habari ya wokovu.
Tane obo umwe wota.
Tumeambiwa habari moja, habari ya wokovu.
Tata obo umwe wotangio.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka tujiandae kuomba.
Nenda tiyumba nyovoya.
Tunapojiandaa kuomba, nataka kumkaribisha Reverend Harrison hapa.
Tiyumba nyovoya. Ni muthocha Reverend Harrison.
Reverend Harrison, karibia hapa.
Karibu mtumishi.
Pigieni makofi anapokuja.
Mukunie moko ayuka.
Nataka tukaribie mahali hapa.
Tithenge banduni ba.
Unajua,
Niwisi.
haleluya.
Hallelujah.
Unajua hii kitu mnaweza kuona kana kwamba ni ngoma ya vijana,
Niwisi. Kindu ki no mwambi ona ta mathau ma mavisi.
lakini ninataka uelewe, ukiona kitu tunafanya na watoto wetu,
Indi nenda umanye. Ukona kindu tukikana ciana citu.
mjue ya kwamba hiyo kitu ni serious.
Waile umanya kindu kyu kina bata.
Ukitaka kujua kitu ni serious, tafuta kitu kinafanywa na wazazi na watoto.
Wenda umanya kindu kina bata. Thi ukamanza kindu kila kikawa ni ciana na aciai.
Maana huwezi kukuta mzee na mtoto wake kwa klabu
Nundu ndwamba ithia mutumia na mwana meunywa mate mauku.
akiambia mtoto wake pewa, hawezi unless wako na wazimu.
Akwia mwana ongelwa. Etha maina nduka.
Lakini hii kitu tunawaambia sisi kimetusaidia, na tumekuja kusikiza vijana wetu wakihubiri, kwa sababu hii kitu imetusaidia, na tumewaambia habari zake na kimewasaidia, na tukawaambia na wao wakuja wawaambie watu wa Siongoni.
Lakini kindu kitu mutavya iria kitutethetie. Na tukite ithukisya anake maitu maitavania. Nundu kindu kitutethetie. Na twamatavya uvo wacho na ikimatethetie. Na twamatavya ni kana na andu ma Syũngũnĩ mutavye.
Jina la Bwana lisifiwe.
Syitwa Yehova yitaiwe.
Kwa hivyo tunapojiandaa kuomba, mimi nilikuwa hapa Friday,
Uila tukwiyumbania kuvoya. Nye ninaivawa anaivawa katano.
lakini leo sitawaombea.
Indi sionde umuvoya.
Nimewaletea Reverend Harrison na ninataka kumpatia nafasi ya waombee.
No kanika na mboye. Na yu ninyi ngwenda uvoya.
Nataka nimpatie kipaza sauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Thank you, thank you. Nataka nenda tu nataka tuombe. Kwa hivyo wale wako kule mbali tumehubiriwa, na najua kwamba tangu Thursday hapa tumehubiriwa. Baba ende no tabani obo andu kwetu atago Syũngũnĩ andu ma Syũngũnĩ tutabitwo bonesa na nenzila ba yuko na ni mwaitu ngambe obo uzwi museo mono tukenge no tukuka Yesu nataiwe. Na ndio kitu tuoka, ndio sababu tumekuja ili tuweze kuomba. Tunataka tuombe, tumehubiriwa, lakini nataka tuelewe hivi. Kutoka Friday na jana na leo na kesho tuko katika transition. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika transition ya kuhama kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Na that's why ukisoma kitabu cha Marko mlango wa 16, sijui kama kuna mtu ako na Biblia Kikamba nisomee. Marko 16. Kuna kitu nataka niongee pale, alafu baada ya hapo tutaomba. Yule ako na Biblia nisomee kwa haraka Marko 16. Kuna kitu nataka tuangalie, hebu soma. Soma tu Marko 16.
Nthĩnĩ wa ivukuni ya Maliko kilungu cha 16 kwambia mũsoa wa mbee.
Hallelujah.
Na muthenya wa Sabato wathela, Meli Makatalene na Meli inya wa Yakovo na Salome mathoa mĩtĩ yĩ mũuke mũseo, nĩ kana maende mamũvake.
Matho wa miti muke museo. Ni kana maende ma mubake.
Na kĩoko tene mũthenya wa mbee wa kyumwa, mathi mavika mbũanĩ syũa yĩkuma,
Na wachuma kioko tene. Maandiko mese mathi mambo mabika mbuani.
syũa yĩkyuma, na maneenania ene kwa ene,
Sua yende na kuma. Indi menziani ni manena nasia.
"Nũũ ũla ũnũũtũvingilitĩlya ĩvia yume mũomonĩ wa mbũa?"
Uloka tubetangia ebia no yume muomone wa mbua.
Na mookĩlya metho moo, moona kana ĩvia nĩvingilitĩtw'e,
Na mokilia methomo. Na mona ebia ne abingilitilwe.
nũndũ yaĩ ĩnene mũno.
Na yae nene muno.
Na makilika mbũanĩ, moona mwanake ailyĩ ngalĩ ya mbũa ya kw'oko kwa aũme,
Na makili kambuani. Mona mwanake aili kwokone kwa ume paumbwani nzini.
ekĩte ngũa nzaũ ndaasa, na maseng'a.
Ekite nguanda sanzau. Na masenga muno.
Na amea, "Mũikaseng'e, mwĩmantha Yesũ Mũnasaleti,
Na ameka yusenga. Mwimanza Yesu Munazareti ulona mbiwe no thayukite ndeba ano sise ibala muna mwiyite
ũla ũnambiwe, nũthayũũkĩte, nde vaa. Sisyai vandũ vala mũnamwiĩte. Ĩndĩ endai mũkamatavye amanyĩw'a make na Vetelo,
indi enda imukamatavya amanyĩw'a make.
mũkamatavye amanyĩw'a make na Vetelo atĩĩ, etongosya mbee wenyu kũthi Kalilii, nĩkw'o mwĩmwona o tondũ wamũtavisye."
Mukamatavya amanyĩw'a make na Petelo nake. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka unisalimie hapa hewani tunapoenda kuomba. Na nĩkũlya, ninaomba wale wako kule mbali sana, tafadhali maombi, hatuwezi kataa maombi. Naomba tu tusonge hapa karibu ili tukafanye ombi moja, na Bwana wa mbinguni ataenda kutubariki. Nimesema kwamba tangu Friday, Saturday na leo na kesho tuko katika hali ya transition ambayo tunaelewa na tunaijua, tulifundishwa kutoka utotoni, tukaonyeshwa vile Yesu alizaliwa na vile Yesu alikuwa na vile Yesu aliendelea na yale mambo Yesu alifanya kwa miaka 3, Yesu akawa kwa huduma akifanya kazi. Na sasa Biblia inazungumza vile yeye alikufa na akafufuka, lakini kile nataka uelewe ni kwamba hata alipokuwa hai alikuwa anaambia wanafunzi wake kuna siku atakamatwa, ashikwe. Kwa hivyo yale mambo Yesu aliyekutana nayo ni mambo ambayo alikuwa ameelezwa na yeye alikuwa ameeleza watu. Jina la Yesu litukuzwe. Na maandiko inaendelea kusema kwamba aliposhikwa siku ya Friday na wakamkamata na wakamutesa na wakafanya walichofanya, maandiko inazungumza kwamba kuna watu ambao waliamua kwenda kwenye kaburi mahali Yesu alikuwa amezikwa. Na Biblia inasema kwamba, maandiko inasema kwamba walienda wanawake watatu, wanadada watatu wakaenda pale, na maandiko inasema kwamba walikuwa wamebeba mafuta iliyo na harufu nzuri ili waende wakapake mwili wa Kristo. Na maandiko inaendelea kusema wakiwa njiani walikuwa na hofu, walikuwa na mashaka, walikuwa na maswali, kama vile sisi kama wanadamu wakati mwingine tunakosa kuelewa nguvu zilizo ndani ya msalaba, na kwa sababu ya hizo kukosa kujua hizo nguvu, watu wengine tunakuwa na mashaka, tunakuwa na shida, watu wanakuwa na ile hali ya kujihusunikia. Ũkethĩa mũndũ akũlasya, yani thayũnĩ waku wĩna maũkũlyo, na makosie maũsũngĩo, wĩkalaa wĩkũlĩtye. Maandĩko measya eĩtu asu